Sita, Yesu ni njia, kweli na uzima. Kwa hiyo ili uende mbinguni ni lazima uamini jina la Yesu Kristo, ni lazima uamini uweza wake, ni lazima uamini mamlaka yake, ni lazima umwamini Yesu Kristo hali hai. Hauwezi kwenda mbinguni pasipo kuliamini jina lingine isipokuwa ni jina la Yesu Kristo. Na ndio maana niko mahali hapa kwa ajili ya kukueleza habari zake. Siko mahali hapa kuchangisha michango, siko mahali hapa kudai sadaka, niko mahali hapa kueleza habari za Yesu Kristo aliye hai. Mbinguni kuna kanuni zake za kufika. Si kila mmoja anafika mbinguni, ila waliomwamini, waliokubali kuacha dhambi, waliokubali kulitumainia jina la Yesu Kristo. Niko mahali hapa siku ya leo ninakueleza habari ya masamaha ya dhambi. Biblia inasema pasipo kumwamini Yesu Kristo hauwezi kufika mbinguni, hauwezi kupona magonjwa. Uko mahali hapa, yawezekana unahitaji msaada kutoka mbinguni, yawezekana njia zako hazieleweki. Mchana wa leo nataka nikuhakikishie kwamba ukibadilika utakuwa upande wa Yesu Kristo, lakini usipobadilika siku ile utakosekana kule mbinguni. Kwa jambo la msingi unatakiwa kuliamini jina la Yesu Kristo. Mchana wa leo niko mahali hapa kukueleza habari za Yesu Kristo. Mbinguni hawaingii washerati, mbinguni hawaingii wavuta bangi wala wavuta sigara, mbinguni hawaingii walevi, mbinguni wanaingia wanaojielewa, waliokubali kuishi maisha matakatifu. Hebu tusome baadhi ya maandiko mahali hapa, na hayo maandiko yanaelezea kwamba kwa habari ya kuingia mbinguni. Tuangalie kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza. Waraka wa kwanza wa Petro tutasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Lakini pia kitabu cha Warumi 6 mstari wa 23. Hebu tusome maandiko. Warumi 6:23. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Maandiko yanasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama za Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Biblia inasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi, dhambi ni nini? Dhambi ni kitu chochote kinachomnyima Mungu furaha. Yawezekana uko mahali hapa unakwenda kwa waganga, nataka nikwambie hiyo ni dhambi. Yawezekana uko mahali hapa lakini una wake wengi, una hata kiasi kwamba hata wake wa wenzako pia unawachukua. Na nataka nikwambie hiyo ni njia ni mbaya na inazuia mtu kuingia mbinguni. Mbinguni wanaingia watakatifu walio hai. Mbinguni wanaingia watu ambao maisha yao yamejitoa kwa ajili ya Yesu Kristo, watu ambao wako tayari kutembea kwa kuiamini Injili. Mbinguni wanaingia watu wa namna hiyo. Mchana wa leo nataka nikuelezee habari za Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, ya kwamba ukimwamini upo uzima tele ndani yako, lakini ukimkataa siku zile iko hukumu ambayo itakupata, iko jehanamu ya moto ambayo itakupata. Kwa hiyo lazima ubadilike maisha yako mchana wa leo, ya kwamba kama unataka kwenda mbinguni basi badilika. Wako wachungaji wengine ambao yawezekana wao wanakutia moyo tu kwamba tu utabadilika. Nataka nikwambie huwezi kubarikiwa kwa kutoa sadaka ya dhambi, na Mungu aipokee hiyo sadaka. Yawezekana wachungaji wengi umekutana nao wanadai pesa. Nataka nikwambie pesa yako haiwezi kukufikisha mbinguni. Mbinguni wanaingia watakatifu. Biblia inasema kinyonge chochote kitaingia. Kinyonge ni kitu gani? Kinyonge ni kitu ambacho kimekataa injili ya Bwana. Kinyonge ni kitu ambacho kimekataa sheria ya Mungu aliye hai. Yawezekana hata wewe upo mahali hapa, lakini unakwenda kwa waganga, lakini ni mchawi. Nataka nikwambie mbinguni hautaingia. Badilika sasa hivi, badilisha maisha yako, ya kwamba kama unatamani kwenda mbinguni, badilisha maisha yako. Ondoka kwenye michepuko, ondoka kwenye bangi, ondoka kwenye kila dhambi ya zinaa, ondoka kwenye uganga na uchawi. Badilika na Mungu aliye hai atakupokea mchana wa leo. Yawezekana uko mahali hapa unahitaji mchana wa leo, unahitaji kubadilika, lakini badilika kwa kumpokea Yesu Kristo aliye hai. Badilika kwa kuliamini injili ya Yesu Kristo. Badilika kwa kuacha ulevi. Badilika kwa kuacha kwenda kwa waganga. Badilika kwa kuacha kupenda ngono. Badilika kwa kuacha kwenda kaumba, kuchukua wake za watu, kuchukua waume za watu. Badilika kwa kuacha ushoga, kwa kuacha usagaji. Badilika mchana wa leo. Mbinguni hawaingii walevi, mbinguni hawaingii mateja, mbinguni.
Hawaingii wavaa vimini mbinguni, wanaingia watu ambao maisha yao wamejitoa kwa ajili ya Yesu Kristo. Niko mahali hapa kueleza masama ya dhambi. Niko mahali hapa kueleza habari za Yesu Kristo. Niko mahali hapa ndugu yangu, nikwambie Yesu anakupenda, na ndio maana niko mahali hapa. Baba, unanisikia mchana wa leo, liko jina la Yesu Kristo ambalo ukilitumainia hilo jina limekirimiwa kuliko majina yote, na ndio maana tukitaja hata jina la Juma utashituka, tukitaja jina labda la Eliet utashituka, ila tukitaja jina la Yesu utashituka, kwa sababu hata wachawi wanashituka kwa jina hilo. Limebeba ushindi, limebeba ukuu, limebeba uweza, limebeba matumaini. Haleluya! Bwana Yesu alivyo mtakatifu, ninyi nanyi weni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Biblia inasisitiza kuwa kwa habari ya sisi tuwe watakatifu, wanadamu tuishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu maana yake ni kuwa mbali na dhambi. Mungu alitutenga wanadamu tuwe mbali na dhambi, lakini shetani leo anahitaji kundi la wasindikizaji, na ndio maana kuna watu wanafanya dhambi, wanaona kwenda kwa waganga ni kitu cha kawaida kwa sababu ya upofu waliopigwa na shetani. Lakini nataka nikwambie, mshahara wa dhambi ni mauti. Siku ile Mungu atahukumu siri za wanadamu, hata zile dhambi unazozifanya unaona ni kawaida, hizo dhambi za sirini Mungu ataziweka wazi. Mchana wa leo nataka nikwambie, nimekuja kukuambia habari njema. Habari njema sio kwamba uje kanisani upate gari. Habari njema sio kwamba uje kanisani upate mke au mume. Sisi kule hatuna viwanda vya wanawake, hatuna viwanda vya magari. Kule injili ni moja: badilika, geuka, tumtumainie Yesu Kristo. Acha kuabudu sanamu, kwenda kwa waganga ni sanamu. Acha kuabudu pesa. Yawezekana hata wewe uko hapa una jina la Kikristo, lakini matendo yako sio ya Kristo. Inawezekana uko hapa lakini kanisani hauendi, badala yake unalitumainia biashara yako, unajali pesa. Ukienda kanisani ni Pasaka au Krismasi. Badilika, badilika. Yesu anakupenda mchana wa leo. Unatakiwa ugeuke, unatakiwa kuacha dhambi, unatakiwa kurudi kwa Yesu. Yesu ni njia, kweli na uzima. Yesu anakupenda, Yesu anakuhitaji. Yesu hataki kuona mwanadamu akipotea. Mchana wa leo liko jina la Yesu Kristo. Mchana wa leo yuko Yesu Kristo aliyenituma mahali hapa. Nimekuletea habari zake, nimekuletea neno lake, nimekuletea uzima wake. Badilika, acha dhambi. Yesu anakuhitaji mchana wa leo. Badilika, badilika mtu wa Mungu. Yesu anakuhitaji. Acha dhambi, badilika mtu wa Mungu. Yesu anakutaka. Mchana wa leo niko mahali hapa. Yawezekana kuna watu wanataka kumpa Yesu maisha. Unahitaji kuokoka, uko mahali hapa. Nitaomba unisogelee mahali hapa. Yawezekana unahitaji kumpa Yesu maisha, uko mahali hapa. Nitaomba usogee mahali hapa ulipo, sogea mahali hapa ili nikuongoze sala ya toba, ili nikuongoze maombi mahali hapa. Nitaomba usogee mahali hapa, mtu wa Mungu, sogea mahali hapa, mahali nilipo, ili ubadilishe maisha yako, ili Yesu akubadilishe, ili Mungu akupe tumaini tena, ili uingie kwenye kitabu cha uzima. Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, na wao ni wale walioliamini jina lake, wale walioliamini jina lake. Yawezekana mchana wa leo unahitaji kuokoka. Sogea mahali hapa, mtu wa Mungu, sogea mahali hapa, usiogope. Yawezekana ulitoa mimba, maana hata watoa mimba pia wataingia mbinguni. Watoa mimba wataingia mbinguni. Umetoa mimba 10 na unatembea. Nataka nikwambie wewe ni mjukuu wa marehemu. Badilisha maisha yako. Yawezekana uko mahali hapa unahitaji kubadilika, unahitaji Yesu kukarabati. Ningeomba usogee, mtu wa Manzese, mahali ulipo. Unahitaji tena Yesu akubadilishe, unahitaji tena Mungu akubadilishe. Sogea mahali hapa, mtu wa Mungu, mtu wa Manzese, sogea mahali hapa, sogea mahali hapa kama unahitaji kuokoka upya na maisha yako hayaeleweki. Ulevi umekuzidi, ngono imekuzidi, uasherati umekuzidi. Yawezekana unahitaji kuokoka. Nataka nikwambie mchana wa leo, basi kama iko hivyo na hakuna mtu anajitokeza.
Basi Mungu wa mbinguni na wabariki sana watu wa Manzese. Nimewapenda kwa sababu mmesikia, mlikuwa attention kusikia neno la Mungu, na damu zenu sitadaiwa kwa sababu injili imefika kwa wakati wake, na Mungu aliyenituma na abarikiwe sana. Ubarikiwe na azidi tena kusimama, zidi kulitumainia jina la Yesu. Wewe uliokoka, zidi kusimama. Yesu anakupenda, Yesu anatuhitaji. Siku ile tusikosekane kwenye karamu ile ya bwana harusi. Mungu na akubariki sana. Mungu na akubariki, uwe na afya njema. Wewe ambaye unaumwa, Mungu akupe uponyaji. Wewe ambaye bado unatumainia waganga na wachawi, Mungu akubadilishe sana, utoke katika hali hiyo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mchana wa leo ninawaombea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mbarikiwe na mzidi kufanya kazi. Wale mnaofanya kazi kwa uhalali pasipo ndumba, Mungu azidi kuwabariki na biashara zenu zikachanua sana. Na wale mnaofanya biashara kwa ajili ya uganga, biashara zetu Mungu azidi kuziweka giza na wateja wakimbie katika jina la Yesu. Amina. Mungu awabariki sana. Ninawaombea sana. Kama kuna mgonjwa pia natoa fursa, kama kuna mgonjwa asogee mahali hapa nimwombee. Kama ni mgonjwa usiogope. Kama ni mgonjwa sogea mahali hapa. Yesu aliwaponya wagonjwa, aliwaponya walio dhaifu. Yawezekana wewe ni mgonjwa na unahitaji kupata uponyaji, sogea mahali hapa nikuombee. Yes. Unahitaji maombi? Yes. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Yes. Bwana Yesu, nakushukuru mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu Bwana umenipa fursa mahali hapa, nami nimekuja Baba kulileta neno lako. Asante Bwana Yesu kwa kuwa watoto wako wamesikia. Asante Baba kwa ajili ya mahali hapa, nami ninaomba Jehova Nisi ukapalinde mahali hapa na kuharibu kila misingi yoyote mibaya inayozuia watu kufanikiwa. Kila misingi ya kichawi na kiganga ninaiharibu katika jina la Yesu. Ninaweka msingi wa Yesu Kristo ulio imara mahali hapa. Naweka uwezo wako na mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu awabariki sana na wote, asanteni kwa kunisikiliza.
Kanisa liko wapi nini? Jifute jasho alafu. Kanisa liko wapi?
Hiyo vipi? Nani? Simu, naomba simu. Simu na audio.
Eh?
Simu na maelekezo. Sana. Kanisa linaitwa Neema ya Kristo, linatoka mahali pale Neema ya Kristo. Kanisa liko pale Msamvu shule, kituo kidogo cha polisi, mataa ya magari yalipo, tuko chini kidogo ya kituo kidogo cha polisi. Kama unaelekea Kichangani, tunakukaribisha sana. Jumapili tuna ibada saa 4 asubuhi hadi saa 7 mchana kama ulivyosikiliza kwenye tangazo mahali hapa. Lakini pia tuna ibada Ijumaa saa 10 jioni hadi saa 12 jioni, tunakualika sana. Na Jumatano tuna ibada majira yale ya saa 10 jioni hadi saa 12. Na kila baada ya ibada tunaonana na mtu mmoja mmoja ambaye ana shida binafsi, nyingine shida huwezi ukasema mbele za watu. Na inawezekana uko mahali hapa pia unatamani kuokoka lakini unaona aibu. Nikusaidie, nitatoa pia namba yangu ya simu ili kama unaweza kunitafuta unitafute. Lakini pia tunahubiri Radio Koa siku ya Ijumaa, tuko Radio Koa majira ya saa 2 usiku mpaka saa 3 za usiku. Unaweza kutusikiliza Radio Koa. Lakini pia Jumamosi tuko Radio Koa saa 1 usiku hadi saa 2 usiku. Unaweza kufuatilia mahubiri yetu. Tunapatikana pia kwenye ukurasa wa Facebook unaitwa Neema ya Kristo. Ukienda Facebook kuna page inaitwa Neema ya Kristo, au kwa Kiswahili wanaita Neema ya Kristo. Tunakukaribisha sana, kuna mafundisho mazuri. Namba ya simu unaweza kaandika sasa nikutajie. Namba ya simu unaweza kaandika nikakutajia, mtu wa Mungu mahali hapo ulipo, ili pia kama tutatafutana basi tutafutana. Nitaje namba yangu ya simu. Una shida mbalimbali, una magonjwa sugu yaliyoshindwa kutibika hospitalini, una namna yoyote unatamani kuokoka, basi namba yangu ya simu ni 0717 100 619.
Namba ya simu 0717 100 615. Namba ya simu 0717 100 615. Utanipata katika simu hiyo. Lakini namba nyingine ya simu ni 0753 39 16 34. Namba nyingine ya simu 0753 39 16 34. Namba ya simu 0753 39 16 34. 0753 39 16 34. Namba hiyo pia inapatikana WhatsApp. Huwa nina makundi ya kuinjilisha watu na kusaidia watu. Ninachotaka niseme mchana wa leo, wakati unaogopa korona, nikusaidie. Korona ni cha mtoto. Kuna ugonjwa unaitwa dhambi. Huu ugonjwa unaitwa dhambi ni mkubwa kuliko hata hiyo korona unaiona. Kwa hiyo kama uko hapa unaogopa korona, nikusaidie pia ya kwamba wakati unaogopa korona, ogopa kirusi kingine hatari sana kinaitwa dhambi. Kwenda kuchukua wake za watu ni kirusi, kwenda kuiba ni kirusi, kufanya uasherati ni kirusi, kutoa dhambi, kutoa mimba ni kirusi. Kwa hiyo kaa tayari nikusaidie. Yesu anakuja kumlipa kila mmoja ujira wake. Wewe ambaye hujaamini kupitia jina la Yesu, liamini sasa. Yesu anakuja na hatani. Okoka, badilika. Nimekuja kukupa neno la uzima, sijaja kuchangisha hela za sadaka. Sina haja na hela yako, nina haja na mbingu, nina haja kwenda mbinguni. Hiyo ndiyo kiu yangu, na ndio maana niko mahali hapa. Nimekuja kukueleza habari za masamaha ya dhambi, habari za kwamba kama ulitoa mimba na hujatubu, tubu, kwa maana jehanamu inakuhusu usipobadilika. Acha dhambi, badilika. Yesu anakupenda. Mchana wa leo Yesu anakuhitaji kuliko chochote, na ndio maana saa iko itakuja na Yesu atakuja na malaika zake kumlipa kila mmoja ujira wake. Liamini jina la Yesu, amini Yesu anaweza. Acha dhambi. Nataka nikwambie ulevi ni kitu kibaya sana. Yawezekana unakunywa uko mahali hapa. Nataka nikwambie mchana wa leo, walevi hawataenda mbinguni. Wengine tumefundishwa makanisani kwamba kunywa kidogo sio dhambi. Nataka nikwambie kunywa iliwe tone iwe kidogo, hiyo ni dhambi. Mimi nataka nikwambie usinywe kabisa. Hata wewe ambao unavuta sigara, angalia kwenye paki walivyoandika. Wameandika uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, lakini unashindwa kuwa na akili, unazidiwa na mbuzi. Mbuzi hata tumbaku anapiga. Na ubadilike kuanzia sasa. Nitoe fursa tena kwa mara nyingine. Yawezekana uko mahali hapa unatamani kuokoka, unahitaji kumpa Yesu maisha. Sogea mahali hapa, Yesu anakupenda mchana wa leo, na ndio maana niko mahali hapa, nimeleta habari zake, nimekuja kukueleza habari za msamaha wa dhambi, habari za Yesu Kristo aliye hai, ambaye alikufa akafufuka akamnunulia Mungu watu wa kila kabila kwa damu yake iliyomwagika pale msalabani. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9, 10 hadi 11 kule unaweza ukasoma na ukapata kitu zaidi. Nataka nikwambie mchana wa leo, usipotu unaweza ukachukua hatua mchana wa leo. Wangapi wanatamani kuokoka mchana wa leo? Unatamani kuokoka, unaweza ukasogea mahali hapa na Mungu wa mbinguni atakubariki. Wangapi wanahitaji kuokoka? Usione aibu. Mahali hapa sauti inaposikika unaweza ukachukua hatua. Yawezekana unamhitaji Yesu Kristo. Niko mahali hapa, unaweza ukasogea hapa. Wewe ambaye unamhitaji Yesu, wewe ambaye unamhitaji Yesu, unaweza ukasogea mahali hapa mchana wa leo. Basi Mungu wa mbinguni awabariki. Wewe ambaye uko mahali hapa, Mungu wa mbinguni na akubariki sana kwa kuchukua nafasi. Mungu wa mbinguni na awabariki sana. Nimewapenda watu wa Manzese,